Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante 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 Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Tunakuinua Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Tunakusifu Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema.
Zaburi 100 na mstari wa kwanza. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Asanteni.
Na mstari wa pili, mtumikieni Bwana kwa furaha, kujeni mbele zake kwa kuimba. Asanteni.
Na mstari wa tatu, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi, na sisi tu watu wake, tu kondoo wa malisho yake. Asanteni.
Na mstari wa tano, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Asanteni.
Tumshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana
fadhili zake ni za milele. Tumshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tumshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tumshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Zaburi 136 na mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asanteni.
Na mstari wa pili, mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asanteni.
Na mstari wa tatu, shukuruni Bwana wa mabwana, maana fadhili zake ni za milele.
Na mstari wa nne, yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Na mstari wa tano, yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asanteni.
Na mstari wa sita, yeye aliyeitazama nchi yake juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asanteni.
Na mstari wa saba, yeye afanyaye mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asante.
Na mstari wa 8, jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na mstari wa 9 unasema hivi, mwezi na nyota zikatawale, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Na mstari wa 10, yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwa wazaliwa wa kwanza, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asanteni.
Na mstari wa 11, akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asanteni.
Na mstari wa 12, kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asanteni.
Na mstari wa 13 inasema, Mstari wa 13 inasema yeye aliwagawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asanteni.
Na mstari wa 14, akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asanteni.
Na mstari wa 16, yeye aliyewaongoza watu wake jangwani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asante.
Na mstari wa 17, yeye aliyewapinga wafalme wakuu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aliwaua wafalme wa Ashuri, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Na mstari wa 28, Sioni mfalme, fadhili zake ni za milele.
Na mstari wa 20, na Ogu mfalme wa Bashani, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asante.
Na mstari wa 21, akaitoa nchi yao iwe urithi kwa maana fadhili zake ni za milele.
Na mstari wa 22, urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asanteni.
Na mstari wa 20, kwa kuwa yeye ni fadhili zake ni za milele.
Na mstari wa 23, aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asanteni.
Na mstari wa 24, aliyetuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asanteni.
Na mstari wa 25, kila chenye mwili akipa chakula chake, kwa maana fadhili zake za milele. Asante.
Mstari wa 26, mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Pigieni hao watoto makofi. Haleluya, haleluya.
Shukurani, shukurani, twashukuru kwa yote uliyoyatenda. Tumebarikiwa, tuko salama. E Yesu, twashukuru. Shukurani, shukurani, twashukuru kwa yote uliyoyatenda. Tumebarikiwa, tuko salama. E Yesu, twashukuru. Shukurani, shukurani, twashukuru kwa yote uliyoyatenda. Tumebarikiwa, tuko salama. E Yesu, twashukuru.
Shukurani, shukurani, nashukuru kwa yote uliyoyatenda. Nimebarikiwa, niko salama. E Yesu, nashukuru.
Zaburi 147 mstari wa kwanza. Haleluya, msifuni Bwana, maana ni vyema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza kusifu ni kuzuri. Amina.
Na mstari wa pili, Bwana ndiye ajengaye Yerusalemu, wakusanya waliotawanyika wa Israeli. Asanteni.
Na mstari wa 3, huwaponya waliopondeka moyo na kuzigaga jeraha zao. Asanteni. Na mstari wa 20 na mstari wa 4, uhesabu idadi ya nyota na kuzipa zote majina. Asanteni.
Na mstari wa 5, Bwana yetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Asanteni.
Na mstari wa 7, mwimbieni Bwana kwa kushukuru, mwimbieni Mungu wetu kwa kinubi. Asanteni.
Na mstari wa 10, Hafurahishi na nguvu za farasi wala haridhwi na mguu ya mwanadamu. Asanteni.
Na mstari wa 11 inasema, Bwana huwaridhia wao wamchao na kuzitarajia fadhili zake.
Na mstari wa 12 yasema, msifu Bwana yeye Yerusalemu, msifu Mungu wako yeye Sayuni.
Na mstari wa 13, maana ameyakaza mapigo ya malango yako, amewabariki wanao ndani yako. Asanteni.
Na mstari wa 14, yeye ndiye afanyaye amani mipakani mwako, akushibishaye kwa unono wa ngano. Asanteni.
Na mstari wa 15, ipeleka amri yake juu ya nchi, neno lake lapiga mbio sana. Asanteni.
Na mstari wa 16, ndiye atwaye theluji kama sufu, huimwaga barafu yake kama majivu. Asanteni.
Na mstari wa 17, hutupa mvua ya mawe kama makombo, mbele ya baridi yake ni nani awezaye kusimama? Asanteni.
Na mstari wa 18, ulituma neno lake na kuviyeyusha, huuvumisha upepo wake maji yakatiririka. Asanteni.
Na mstari wa 19, humhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake. Asanteni.
Na mstari wa 20, hakulitendea taifa mambo kama hayo, wala hukumu lake hawakulijua. Haleluya. Asanteni.
Amen. Tupigie watoto makofi.